Na hii mara ya kwanza Yanga jinsi alivyocheza na hawa African Club kutoka Tunisia, alionyesha mpira mkubwa nyumbani, na hata hiyo jana pia ameenda kuonyesha mpira mkubwa sana ugenini. Lakini mashindano haya Yanga mara ya mwisho kuingia katika hatua ya makundi shirikisho ilikuwa ni mwaka 2018, kama Tanzania pia wote wanakumbuka swala kama hili, na alienda akatolewa pia katika hatua ya makundi, lakini hii ilichukua muda kidogo mpaka mwaka 2022 Yanga sasa anaenda tena kuimprove kwenda kuingia katika hatua ya makundi. Na hii sasa inaenda kuipa chachu Yanga pamoja na mashabiki wake na timu nzima kwa ujumla pamoja na viongozi. Kwa kiwango ambacho Yanga amekionyesha kwa muda mrefu ndani ya ligi pamoja na alipokuwa akiingia kwenye hatua za awali alivyokuwa akicheza na kina Dhara ni pamoja na Al Hilal. Yanga ukifuatilia kwa kina zaidi, Yanga amekuwa akionyesha asilimia position kubwa hata ndani ya ligi pia, na hii imempelekea Yanga kujana kuweza kutoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wake. Ni kwa sababu gani ameweza kutoa jana ushindi dhidi ya wapinzani wake? Tukiangalia kikosi alichoingia nacho Nasri Nabi jana kilikuwa ni kikosi bora sana. Tukimwangalia alianza na Diarra, akaanza na Kibwana, akaanza na Lomalisa, alianza pia na Morrison. Na hapa tukiangalia three midfield tulikuwa tunamuona Aucho pamoja na Sure Boy, lakini pia namba 10 alikuwa akicheza Faisal. Yanga waliweza kujiamini kwa sababu ya kusoma mchezo na kuwasoma wapinzani wao kwamba wanakuja na mbinu gani. Na tukiangalia Yanga na hawa wa Tunisia walikuja na mfumo tofauti kidogo, na ndio maana uliona Yanga anajiamini kwa sababu aliweza kutumia mfumo ambao ni wa 4-2-3-1, ambao wenzake waliweza kutumia mfumo wa 4-4-2 ambao ni mfumo mgumu kidogo. Kwa hata ile penetration ya mpira ndani ya hawa African Club ilikuwa sio rahisi sana kupenya, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na ukuta mgumu. Tukimwona Stefan Aziz Ki akianzia bench, tafasiri ya kocha ni kumwacha Faisali hapa katikati awe na ball penetration, ambapo jana kocha aliingia na 4-2-3-1. Kwa nini aliingia na mfumo huu? Aliingia na mfumo huu kwa sababu moja, yani kwamba aende akajilinde zaidi, na pia tuweze kuwapongeza Yanga kwa sababu waliingia na nidhamu ya mchezo pia, lakini pia hata wenyeji wao ambao ni wapinzani wao na wenyewe pia waliingia wakiwa na nidhamu ya mchezo. Lakini pia tunaangalia madhaifu gani ndani ya Yanga au ndani ya wapinzani wao. Tukianza na wapinzani, mwanzo walipokuja ugenini walionyesha udhaifu ambao pia tulitambua labda hata kule kwao wataweza kuonyesha, lakini hatujatarajia hayo yote. Lakini kwa kiwango kizuri ambacho Yanga imekifanya jana, sasa inaenda kutia matumaini ndani ya kikosi cha Yanga na ndani ya Watanzania wote kuona kumbe Yanga anaweza na Yanga ana kikosi kipana. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, kikosi kikubwa cha Nasri Nabi Al jinsi alivyokuwa amekiunda jana, na kwa ajili kuja kufanya sabu ya Aziz Ki, tunamuona alitoka Aucho kwa ajili ya kumwacha Faisali acheze namba 6, ambapo tunamuona Salum Sure Boy anaenda kucheza namba 8. Na maana muunganiko huu tayari kocha alikuwa ameshajua mchezo ni upi, na tukiangalia kocha huyu ni mtaalam pia wa mbinu za mfumo huo, amekuwa na comeback za mfumo kama huo kwa muda mrefu. Lakini wenyeji wao African Club walitarajia kwamba wataweza kuumudu ule mchezo, na tukiangalia waliingia na mfumo wa 4-4-2 ambao ni mfumo mgumu sana, na huu mfumo ambao na wenyewe waliingia kwa kujilinda, na waliingia na mfumo huo kwa ajili ya kufanya penetration ya mipira. Lakini tukiangalia hata penetration ya mpira yao ilikuwa inashindwa kufika kwa sababu hii penetration ilishindwa kufika kwa sababu ya midfield ya Yanga jinsi ambavyo ilikuwa imeblock. Kwa tuwasifu Yanga, lakini tunawasifu Yanga kwa njia gani? Tunawasifu Yanga kwa sababu wanaenda hatua ya makundi, na hatua ambayo sasa inatakiwa Yanga wajipange kama ipasavyo. Tunawaangalia Rivers, Al Hilal, Al Ittihad, wameingia TP Mazembe. Ni timu 12 ambazo zimeingia kwenye hatua ya makundi shirikisho. Kwa tujue kabisa kwamba Yanga sasa wakaze buti, kwa sababu wanaenda kukutana na timu, baadhi ya hizo timu zote ambazo zimeingia ndani ya makundi ndani ya shirikisho.